Tu majina yako mara saba haraka haraka, kwa sababu ni wakati wako, ni wakati wako. Haya ni maajabu ambayo yatatokea leo. Nimeona nikiwa ninafanya maombi, nimeona waliozuiliwa kuvuka daraja ya mafanikio wakivuka. Nimeona waliofungiwa na majina mapepo wakivuka. Nimeona walioshikiliwa na maroho ya ajabu wakivuka. Nimeona majini yaliyokamata familia yakiondoka, yakiondoka, yakiripuka. Maroho yaliyoshikilia miujiza wako yakiondoka. Naona nguvu inapita, naona nguvu inapita. Malaika wa Mungu anapita. Naanza na wale wachawi waliozuia roho ya kumiliki, waliofunga maisha yako, waliofunga maisha yako. Naanza na binti, naona unateseka huko hapa. Maisha yako yalibadilika ulipopata mtoto wa pili kwenye hiyo ndoa ambayo ulitoka wewe, hiyo ndoa uliokimbia wewe, walipokufungia roho ya kumiliki, walipokuteka wakachukua nafsi yako. Naona binti mwingine ulipopata mtoto wa tatu, mtoto wa tatu kwenye hiyo familia, wakafunga kazi yako, wakafunga roho ya kumiliki. Naona binti mwingine ulifukuzwa usiku wa manane, ukatolewa kwenye hiyo familia, ukatolewa kwenye hiyo nyumba. Naona moto unapita, naona moto unapita. I see fire, I see fire, I see fire. Jiunge nami, jiunge nami. Roho wa Mungu afanye kitu kwako. Jiunge nami, Roho wa Mungu afanye kitu kwako. Jiunge nami, Roho wa Mungu afanye kitu kwako. Naona mambo ya ajabu siku ya leo. Naona mambo ya ajabu siku ya leo. Naona mambo ya ajabu siku ya leo. Naona waliofungiwa nyota, waliofungiwa nyota ili wasimiliki. Naona wako wanne hapa, wako watano hapa, wako sita hapa, waliofungiwa nyota ili wasimiliki. Nguvu, naona nguvu inapita, naona nguvu inapita. Waliofungiwa nyota, waliofungiwa miliki, waliofungiwa miliki katika jina la Yesu. Naona kule nyuma wapo waliofungiwa nyota. Naona upande huu waliofungiwa nyota. Kila aliyekufungia nyota leo ajulikane, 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 ajulikane. I see fire. Naona moto, naona moto, naona moto. Wakamata, wakamata, wanaanguka. Naona moto. Baba Mungu ananiambia jambo katika ulimwengu wa roho, kwamba baraka watoto wangu waliotekwa nyota zao wamezuiliwa kumiliki. Leo tunarudisha nyota ilipokamatwa, ile nyota ilipokamatwa, na kuona wewe na majina yako umesimama hapa, umesimama hapa, haufanyi kazi, biashara hufanyi, wamekushikilia, nyota yako imetekwa. Na agiza sasa, we mwanamke, we mama wa kambo uliyekamata nyota yake, we mwanamke uliyeshikilia nyota yake, we uliyekamata maisha yake, pepo la mizimu, roho ya mizimu uliyeshikilia nyota yake, na agiza toka, na agiza toka, achia nyota yake. Listen, listen. Sema nyota yangu ifunguliwe. Sema nyota yangu ifunguliwe. Sema kwa nguvu, nyota yangu ifunguliwe. Sema nyota ya kazi ifunguliwe. Ona moto unapowaka, ona moto unapowaka. Waliofungiwa nyota ya kazi, waliofungiwa nyota ya kazi, malaika wa Mungu anapita. Waliofungiwa nyota ya kazi, waliofungiwa nyota ya kazi, waliofungiwa nyota ya kazi, maagano yaliyokamata nyota yako ya kazi. Uko wapi? Uko wapi? Na kuona wewe binti, nyota ya kazi imekamata, umesimama hapa. Malaika mkamate huyu binti na anayemtaja. Haya maneno penye kwenye masikio yake. Huyu aliyekamatiwa nyota yake ya kazi, hamna kukimbia, rudi hapa, rudi hapa. Hiyo nyota ya kazi iliposhikiliwa, na idai, na idai, na idai kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Walioshikiliwa nyota yao ya kazi, waliofungiwa nyota yao ya kazi, katika jina la Yesu na kudai kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na kuita kwa jina la Yesu, na kuita uliyekamatiwa nyota ya kazi. Mary uko wapi? Kuna binti, naona binti wakisukuma, nyota yako ya kazi imepelekwa wapi? Nadai ifunguliwe sasa hivi. Naona binti, naona binti, wewe ni Mnyaturu, nyota yako ya kazi, naenda kwenye kabila lako, kwa sababu kwenye hiyo kabila naenda kufuata tu, nitakupata na kupata kwenye kabila lako. Wewe ni Mnyaturu, nyota yako imefungiwa wapi? Naidai sasa hivi, naidai, naasha moto, naona unahangaika, nyota yako naidai ifunguke, ifunguke, ifunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mchaga, wewe ni Mchaga, Nyota yako imefungiwa. Nyota yako imefungiwa. Mwingine anakuona ni Meru. Wewe ni Meru. Listen. Baba hawanielewi, napotamka wanajizuia. Sasa malaika pita kwa wanaojizuia, waliotaka wabaki na maroho ya kutokumiliki. Huyo niliyemtamkia Meru, huyo Meru niliyemtamkia ambaye amefungiwa malango, huyo Meru nayemtamkia ambaye amefungiwa njia, wote waripuke, wote waripuke, wote waripuke kwa mamlaka jina la Yesu na kwa mamlaka damu ya Yesu. Wewe uliyefungiwa nyota ya kazi, wewe uliyefungiwa nyota ya biashara, wewe uliyefungiwa nyota ya mafanikio, malaika pita, malaika pita, malaika pita, malaika pita. Naona mkono wa kushoto ulipofungiwa sasa ifunguliwe. Naenda kutamka yule, natamka jina la yule aliyekuja kutoa kwenye mapito na vifungo ambaye ni Yesu. Natamka jina la Yesu, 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 jina lako Yesu, jina lako Yesu, limfungue binti. Naona binti wa Kimeru, limfungue binti, ameteseka vya kutosha, limfungue binti, limfungue binti. Watumishi wa kike, limfungue binti kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Walio kwenye mapango, mapango, naona umewekwa kwenye pango, huko kwenye pango, pango kwenye kabila lako, wamekupeleka kwenye pango, wamekufungia kwenye pango, huko kwenye kabila lako, wameweka pango na washa moto hilo pango hilo walipokuwekea, hilo pango hilo walipokufungia, na iwashia moto, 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 na iwashia moto katika jina la Yesu. Sasa watumishi, njoni na mafuta, njoni na mafuta, unifate. Nifuateni na mafuta, moto unaanza. Naomba watumishi wakilemewa, ingia kazini. Ingia kazini wasaidie. Watumishi wakilemewa, ingia kazini wasaidie. Ingia kazini wasaidie. Watumishi wenye sanitizer wanafanya sanitizer. Tunaanza kule nyuma.